Gilly Bonny Online TV.
Kupostiwa kwa mara ya kwanza, tukaona wachambuzi mkaanza kumchambua mlinda mlango Jefferson, urefu, namna anavyofanya save zake. Lakini baada ya Salim Try Again kufika Uturuki tukasikia kipa ameumia. Watu wakasema ameumia kweli ama Salim Try Again hajajiridhisha na performance ya mlinda mlango ama kiwango chake. Simba anaenda kutafuta kipa mwingine. Unadhani Jefferson kweli ameumia na kwa nini Simba mpaka sasa hivi tunaelekea kufunga dirisha bado wanapata kigugumizi kupata kipa ambaye anaenda kuvaa viatu vya Aishi Manula ambaye yuko majeruhi?
Aishi Manula mwenyewe anacheka, si umemuona? Ana wasiwasi gani sasa? Yeye amefanya kazi fa mchezo nini? Nyie?
Kaukulia nyumbani yule.
Ah, uhakika.
Fullback mzima Uturuki.
Hiyo uhakika unaambiwa. Sio kazi rahisi kumpata golikipa wewe. Mwenyewe anawaangalia tu. Bwana, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kusema niliweka pale note. Of course niliweka record zake, safari yake toka alipotoka. Bwana akatumika kwa mikopo. Nikasema binadamu angekuwa anachakaa kwa mikopo, bwana angekuwa amechakaa saa hizi. Sasa kwa mujibu wa Ahmed Ally, tulikuwa tunazungumza naye leo kwenye kipindi, anasema licha ya kuwa anatolewa kwa mikopo alikuwa anafanya vizuri huko anapokwenda. Sasa hiyo hatujui mzee wangu, ni Brazil. Maelfu ya kilomita kutokea hapa. Nafikiri ni uhalisia tu, kwa vitu vingine hauhitaji mpaka kuambiwa, unatazama picha tu. Ni aina ya golikipa ambaye alisajiliwa kama kubahatisha. Yaani ikitokea akauasha fresh, lakini mambo yakiwa mazito, huyu tuachane naye mapema kabisa. Kwa hivyo inaonekana ni injury prone, ni golikipa ambaye hakukidhi vigezo, na inawezekana pia kulikuwa kuna watu ambao walihusika kwenye usajili walikurupuka, tumtafute kwa sababu ni Mbrazili tu anapatikana sokoni, tumlete. Lakini mwisho wa siku ndo unaona kabla hata ligi haijaanza shughuli imeishia njiani. Kwa hivyo ni zile sajili ambazo tunazifanya kwa kukurupuka, hazikuwa zinakidhi mahitaji. Golikipa ambaye alipaswa kuja kukaa pale leo Aishi Manula yupo, alikuwa anatakiwa kuwa golikipa hasa, golikipa kweli kweli. Huyu anasajiliwa sio tu kwa ajili ya kukava mpaka Aishi apone, ni kuja kumchallenge Aishi Salum Manula.
Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Simba ina scouting, si ndio? Ambaye yeye anasimamia kipi kinatakiwa kiingie kwenye timu na kipi ambacho kinatakiwa kitoke. Hili tubebeshe lawama kama la sawa dogo kwake kwamba yeye scouting yupo, inakuwaje anaingia goalkeeper ambaye mpaka uongozi mwishoni majajioni anagundua huyu ligi ya Afrika tutoboi.
Nilimuuliza swali hilo hilo wajina wangu, si unajua akaingia huko akatokea huko. Namna ambavyo alijibu akasema Simba sio wajinga. Hiyo mifumo yote ambayo wameiweka mchezaji ili asajiliwe lazima walipitia kila kitu. Sasa inabidi tununue maneno yake, kwa sababu Yesu ndo anaizungumzia Simba. Mimi nitakuwa mganga sasa hivi kusema vitu ambavyo sivifahamu, lakini inawezekana katika hizo hesabu ambazo zimefanyika kuna uzembe ambao unatokea, kuna mifumo ambayo bado tunaendelea kuibeba, hasa ya usajili, kuamini watu wenye influence kubwa kwenye vilabu kuleta wachezaji. Na unafahamu vilabu kila mtu ana wachezaji wake, kila mtu anataka ale aponee hapo hapo. Kwa hivyo inawezekana kabisa kuna nguvu kubwa ya mtu alisema huyu mchezaji aletwe, mchezaji ni mzuri, kawaaminisha video zake mbili tatu za YouTube, watu wakaona anafaa. Na leo natamani apatikane. Nyie fanyeni jitihada za kumtafuta scout kama ataruhusiwa, lakini pia kuzungumza.
Tumtafuta.
Maana mwenyewe anaweza akamwambia ndugu zangu acheni.
Mbona siku ile la sawa dogo alisema yeye ndo amekuwa sehemu ya mchakato.
Of course, lakini hayo ninakwambia sasa, sijui kama anaweza kusema kwamba bwana hapa hivi unafikiri anaweza kuja huyu kuhusika kabisa. Si utamshangaa. Wewe ulipewa kazi kubwa ya kuhakikisha kila anaingia wa maana. Hujahusika vipi? Kama nakwambia kuna mifumo bado ipo, na kama utaendelea kuibeba itaendelea kututesa. Hilo la mnajua nyinyi. Na mnaweza kuwataja pia.
Ahmed, Simba ina wachezaji takriban 8 kwenye eneo la ushambuliaji, tofautisha na eneo la kiungo na upande wa defense. Anaenda kupata ugumu namna gani kocha Robertinho kupata selection ya wachezaji wanne, watu wa mbele, man double striker, winga, winga, ikiwa wanachezaji zaidi ya 8 kwenye kikosi chake?
Brazil kapewa kazi kubwa, ni mtihani mzito kweli kweli. Kuna wakati unahitaji wachezaji alafu unakuwa hauna, alafu kuna wakati unahitaji wachezaji alafu unapewa bwana hangaika nao, unafanya nini? Kwa hivyo huo ni mtego, mgumu, lakini kwa uwezo wake kama ataweza kutulia na kutafutia safu nzuri Simba, anaweza akafanikiwa.
Kama ataamua kutumia zaidi wachezaji wa pembeni, na ndo hao ambao wamesheheni. Ukitazama pale washambuliaji wa kati unawatafuta, lakini hao wanaotokea pembeni wapo wa kutosha, ni wa kumwaga. Kwa hivyo ni namna ambavyo anataka kufanya setup ya timu yake, ni aina gani ya wachezaji ambao anawahitaji na nini ambacho kipo mbele yao kwa maana ya changamoto, na jinsi ambavyo atazipima hizi changamoto kwa uzito tofauti kuanzia hapa nyumbani mpaka michuano ya kimataifa. Na wana Super League, sio? Kwa hivyo bado wanahitaji wachezaji wengi zaidi, wanahitaji katika kila eneo kuwa na options nyingi tofauti ili kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni advantage kubwa kwake. Kwa hivyo inabaki katika mahakama yake kuweza kuamua ataweza ama atakwama.
Tuliona Yanga wamecheza dhidi ya Kaizer Chiefs, Azam wamecheza dhidi ya Esperance de Tunisia, Simba wanaenda kucheza dhidi ya Dynamo. Pia kuna asilimia kubwa wakacheza kwenye hatua ya kuqualify kuingia group stage. Kwenye Simba Day tunaweza tukaiona burudani, tukaona ufundi wa wachezaji, ama kila mwalimu atakuwa anamhofia mwenzake kwa kuhofia kile ambacho kinaweza kutokea mbeleni.
Wadhamini wanapita. Bwana
Safi hapo, usafiri.
sasa bwana kazi imekuwa kubwa.
Umeona sasa kazi imekuwa kubwa.
Majina ya Ahmed yana tabu. Sasa nafikiri hebu rudia swali.
Kwa kweli yeye nilikuwa naona pale pagumu.
Rudia swali. Rudia swali.
Mimi sikuwepo hapo.
Tumeona Yanga wamecheza dhidi ya Kaizer Chiefs, Simba wamecheza dhidi ya Esperance, ya Azam wamecheza dhidi ya Esperance de Tunisia, Simba wanaenda kucheza dhidi ya Dynamo ya kutokea pale nchini Zambia. Lakini pia kuna uwezekano Simba akacheza na Dynamo kwenye hatua ya kuqualify kuingia group stage. Kuelekea Simba Day tarehe 6, hiyo michezo miwili Simba dhidi ya Dynamo, tunaweza tukaona kitu ama kila kocha atakuwa anaficha silaha zake kwa kuhofia kile ambacho kinaweza kikatokea mbeleni.
Umeongea jambo zuri sana. Hii inaweza ikaamuliwa na makocha wenyewe, namna ambavyo watataka kuzificha mbinu zao, namna ambavyo wanataka kusomana na namna ambavyo kila mmoja anatarajia silaha zote ziwepo uwanjani. Lakini nafikiri mechi hii imekuja wakati mzuri, ni pre-season, bado kila timu inajitafuta. Nafikiri kwa kocha wa Dynamo na kocha wa Simba hawatategemea sana kile ambacho watakiona pale ndicho ambacho kitakuwepo katika mchezo husika wa mashindano. Sio, umeelewa? Nafikiri ni aina ya michezo ambayo hasa huwa ni kwa ajili ya kutoa burudani na sio ya ushindani sana. Ikitokea kama utavimark vitu vya msingi ambavyo vitakuja kusaidia mbeleni, well and good, kwa sababu hata umshuhudie mchezaji mara ngapi, mara 100, ukikutana naye kuna siku atakuumiza tu. Simba alikuwa anamtazama Mayele kila kukicha, lakini ilikuwaje?
Anaua.
Kibu alikuwa anaangaliwa juzi kafanyaje? Kwa hivyo haimaanishi ukicheza na timu sijui mtaibiana mbinu. Nafikiri treatment ya mechi ndizo ambazo huwa zinaamua hii ni mechi ya mashindano, kwa sababu unaelewa pressure ni kubwa. Yaani pressure za hii michezo ya mashindano ya Afrika ni kubwa tofauti na ambavyo itakuwa siku ile ya Simba. Kwa hivyo naamini ni unaweza ukatupatia picha vile vile, sio mbaya kama wataamua kuweka silaha zao zote pale.
La mwisho, kwa faida ya mpira wetu na faida ya Watanzania, maana sisi Watanzania tunajua sana kuliko kujua kwenyewe. Tunaenda kukarabatia uwanja wetu wa Benjamin Mkapa bilioni 31 na upukupuku. Watu wanasema thamani hiyo haizidi kutengeneza uwanja, kukarabati uwanja Benjamin Mkapa. Kama uwanja umejengwa kwa bilioni 60 na kitu, inakuwaje makarabati yanakuwa nusu ya fedha ya iliyojengea uwanja? Kama hiyo hela, wengine wanasema kwa nini tusijenge uwanja mwingine? Kwa faida ya Watanzania, una nini la kuzungumzia kuhusiana na kuelekea kwenye ukarabati wa Benjamin Mkapa?
Mi sio mtu wa sales, sio mtu wa finance, sio mtu wa procurement, kwa hivyo siwezi nikaingia ndani sana kitaalamu, lakini kwa akili ya kawaida unaweza tu ukapiga hesabu uwanja ulijengwa mwaka gani? Sijui umeelewa, 2007. Ni imepita miaka mingapi? 10 na ngapi imepita?
13, 14.
13, 14, si ndio? 2007, hapana, ni zaidi, miaka 16.
Zaidi. 2007 kwa 2017, miaka 16.
Miaka 16. Kwa hivyo thamani ya pesa inabadilika pamoja na gharama za vifaa huwa zinabadilika. So sioni ni hoja kubwa sana ya kusema kwa nini ni nusu ya kile ambacho kilijengea, na hata ukipiga hesabu ya namna ambavyo unaweza ukathaminisha asset kama ambazo haziwezi kuhamishika huwa zinazidi kuongezeka thamani. Leo umetaja hiyo bilioni 60, 61. Ukiambiwa, ukija kutajiwa thamani ya ule uwanja sasa hivi unaweza kushangaa. Sasa hebu Kwenye calculation zako calculate thamani ya uwanja wa Mkapa sasa hivi na hiyo bilioni 30. Ni hela ya mboga kabisa. Kwa hivyo nafikiri isiwaumize watu vichwa. Ni namna ambavyo sasa hivi tuko 2023, thamani za maboresho na gharama, ushuru, vitu viko vingi sana hapo. Yes, so mimi nimefurahi kusikia hivyo, lakini nitakachotamani kukiona nione kweli maboresho. Yaani kama tunazungumzia mabenchi yale, tuone kweli kuna kisofa fulani hivi umekaa pale
Kama upo kwenye ndege.
kama OT pale.
Eh bwana wewe.
Si unaelewa?
Pia mnakuloa.
Ama kwa Anfield pale.
Pia mnakuloa.
Hamna kuloa, paa kidogo linatengenezwa, vyoo kule ndio imekuwa kero kubwa sana. Yani itafutwe namna bora ya kuweza kudhibiti, namna bora ya kuweza kuhimili actually idadi ya watu ambao huwa wanaingia kwenye ule uwanja, hususan matukio makubwa, dabi hizi siku wanazofanya Simba sijui Yanga, yani sijui yani vinahitajika vitu vionekane, yani pesa inayotajwa bilioni 31 basi ionekane kweli kuna maboresho ambayo yamefanyika. Pitch pia ile imepoteza sana ubora wake, sio kama ilivyokuwa. Kwa hivyo naona sio pesa ya kwanza kulalamika na kuona ni nyingi, hapana, tuthaminishe vitu kutokana na wakati.
Asante sana.
Bwana piga intro.